Sisi watu wa Pwani tunachokisema, huyu tunamwita bi mkubwa, dada wa kwanza katika familia. Kwa hiyo huyu ni bi mkubwa. Mimi Kingalu nazungumza haya, kesho mama leo anamaliza ufunguzi, kesho anafunga safari yake, anakuja Morogoro, anatembea na gari, atembee na ndege na helikopta. Usalama wote uwe juu yake, umtangulie usalama. Mwenyezi Mungu utangulie, mizimu itangulie, mila itangulie, malaika wamtangulie. Kiumbe huyu hana hasira na mtu, hana chuki na mtu, yeye ni mpenda haki mpaka amepitishwa kuwa mgombea pekee. Kuna hicho alichoonekana nacho ndani ya kichwa chake. Wamekataa kuvuruga utaratibu, wamekataa kuvuruga mifumo, aende sawa, atuongoze. Mwigale lugaluga agwe Samia, serikali ya lelo. Hey, serikali ya lelo. Agwe Nchimbi, serikali ya lelo. Oh, ye serikali ya lelo. Amwe kina baba, serikali ya lelo. Oh, ye serikali ya lelo. Amwe kina mama, serikali ya lelo. Oh, ye serikali ya lelo. Amwe machifu, serikali ya lelo. Oh, ye serikali ya lelo.
Mimi naitwa Angelus Likwembe, mwenyekiti wa wazee hawa tuliokuja kumtambikia mama yetu. Hatuna sababu ya kurudia rudia. Mimi natokea Mahenge Ulanga. Kwa hiyo mambo mengi wameshazungumza, kurudia hakuwezi kufuta yale mazuri. Nimezungumza mengi sana. Kwa kifupi, tunakutaka mama wewe, mpenzi wetu, uende salama, ufike salama, ushinde vizuri na mitano yako mama. Jue kuna Morogoro, wenzako Morogoro tunakuangalia wewe tu, mioyo yetu safi. Na ukianza kufungua Morogoro, mbona dunia yote inakufungulia? Kwa sababu tumekwisha kutambikia. Zaidi ya kukutambikia unataka nini? Wewe katika safari yako ya uchaguzi safi, safari yako ya uongozi safi, tunakuomba mama yetu, chonde chonde, basi huko unako kwenda tunajua umeshapita.
Eneo hili lina historia ya miaka takriban 200, kwa sababu toka nyuma ya mwaka 1850 ndio wazee walikuwa wakikutana hapa kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Kulikuwa na mti mdogo tu hapa, na baadaye mmoja wa wazee ambao alikuwa mwenyeji anaitwa Mndewa Betelo. Mndewa maana yake ni sub chief. Basi alipofariki akazikwa hapa. Huu mti ukaja kukua mkubwa ukawa umemmeza, ni mti wa mtamba. Kwa sababu ndio wanapokutana na ndipo wanafanya maombi yao, ile kawaida yao ya maombi.